Jina langu naitwa Bakari Ramadhani Kasubi, ni katibu wa uenezi wa ACT Wazalendo jimbo la Kinondoni. Tuko hapa kwa ajili ya kuonana na DAS kwa ajili ya kufuatilia mapingamizi, ambapo kwa masikitiko makubwa wagombea wetu wote katika jimbo la Kinondoni, sisi jimbo lina mitaa 52, chama kimepata uteuzi wa wagombea wawili, maanake wagombea 50 wameenguliwa, na tulipokata rufani, rufaa zote 100% zimetupwa. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuomba ufafanuzi kwa katibu tawala ambaye ndio mhusika wa kamati kwamba vigezo gani vimetumia. Lakini ajabu nyingine tuliona watu wote tumejibiwa kwa barua moja, maanake watu ambao wameenguliwa kwa sababu ya muhuri, ambao wameenguliwa kwa sababu ya ujasiriamali, ambao wameenguliwa kwa sababu ya kukosea kujaza fomu, wote tumejibiwa kwa utaratibu kwenye barua moja, kitu ambacho sio hatukukitaraji. Ilitegemewa kwamba kwa kuwa makosa yako tofauti na barua za majibu zingekuwa tofauti. Kwa hiyo kitendo cha kukosa uwakilishi, na cha kusikitisha zaidi ni kwamba majimbo mengine Kibamba, Kigamboni, baadhi ya wagombea mpaka jana wamepokea barua za kurejeshwa. Kwa hiyo tumekuja hapa kutaka ufafanuzi wa nini kinaendelea katika halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni, kwa sababu ndio manispaa pekee ambayo imepokea mapingamizi na hata moja halijarudishwa. Maana yake wagombea wote 100% wameenguliwa. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya jambo hilo.
Na hapo mmesema mpo vyama vingapi?
Tuko hapa tumefika sisi ACT Wazalendo, lakini wenzetu wa CUF na Chadema wako njiani, watafika muda mchache ujao. Tutaka tupate ufafanuzi kwa sababu ni haki yetu kama vyama vya siasa kupata ufafanuzi, kigezo gani, kanuni gani imetumika. Lakini pia tueleze, kwa sababu tuna taarifa tulizopata kupitia kwa katibu mkuu wa CCM ni kwamba maagizo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameagiza wagombea waliokosea ujazaji fomu warudishwe. Lakini Kinondoni hakuna hata mmoja aliyerejeshwa kwa makosa yanayoitwa ya kujaza fomu.
Kwa hiyo kama makosa kama ambayo wanasema ni ya kujaza fomu na yalitolewa maelekezo, TAMISEMI ilitoa maelekezo. Kwa hiyo ina maana kwenu nyinyi haya maelekezo hayajafanya kazi.
Kwetu sisi haijafanya kazi. Ni wazi kwamba ofisi hii ya DASI imekaidi agizo la rais. Kwa hiyo tumekuja kutaka ufafanuzi juu ya hilo.
Na jana mlikuja hapa pia, kuna hatua gani ambazo mlizi?
Jana walifika wenzetu wa Chadema saa 8, wakawa viongozi wao wachache wakaonana na DASI, hatujui wameongea nini. Kwa hiyo tunataka vyama vitatu kwa pamoja ambao ndio wahanga wakubwa. Kilichotokea Kinondoni hakijatokea nchi nzima, kwa sababu kuna maeneo yote katika wilaya zote, majimbo yote, wakipokea rufaa 100 angalau watu 30 wanakuwa wamerudishwa. Hapa rufaa zote zilizopokewa hata jina moja halijarejeshwa katika kinyang'anyiro cha kugombea uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi huu.
Kwa hiyo hapa nje mnamsubiri DAS.
Hapa tunasubiriana DASI, hatumsubiri, tunasubiri tutimie idadi yetu vyama vyote vitatu tukamuone DASI ili atupe ufafanuzi wa kilichotokea, na ni haki na yote mmeshuhudia. Sasa hivi wanakuja kutuondoa tusisimame hapa, kwamba tunavunja, tunauliza sheria gani tunavunja kwa kusimama hapa, majibu hawana. Ni kwamba kinachofanyika ni uhuni na kutufanya sisi kama sio Tanzania, jambo ambalo hatuwezi kulikubali.
Sawa.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Ndugu Ali Omar Mtumweni, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa Chama ACT Wazalendo. Ama tumekuja hapa kwa taratibu moja tu kufuatilizia vijana wetu wa wilaya ya Kinondoni, kwa maana jimbo la Kinondoni na jimbo la Kawe ambao wameunguliwa kwa asilimia 95 karibuni. Ukichukua jimbo la Kinondoni ambayo ina mitaa 52, wenye viti ambao tumeachiwa ni wawili tu, wote wanatoka kwenye kata husika hapa ya Mzimni, kitu ambacho ni uonevu. Utaratibu wa fomu wa kujaza ukitumia kanuni ambayo imesainiwa na waziri wa TAMISEMI ambayo imepoteza pesa za walalahoi karibu milioni 5 vitabu vile. Kanuni zimetuelekeza tujaze vitu muhimu vyote tumetimiza, lakini kwa matakwa ya chama, kwa matakwa ya serikali ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi kwamba waunguliwa wote karibuni asilimia 99 wa upinzani wote wameunguliwa, isipokuwa CCM hata mmoja hakuna alionguliwa, na fomu zipo za uthibitisho kwamba CCM kuna watu wenye viti ambao kama kwa kata ya Tandale wamejaza majina. Kwa mfano halmashauri ya Kinondoni mtu kajaza halmashauri ya Kindoni, mwenyekiti anaogombea kwenye mtaa wa Pakacha ambao ndio ofisi yao ya kata ilivyo. Ni vitu ambavyo baadhi ya watendaji wanafanya vitu kinyume cha sheria. Kwa hiyo toka wiki nzima tunafuatilizia mapingamizi yetu. Kwa hiyo tunahamasishana hapa kama kijana wangu aliotoka mwenezi wa jimbo alivyozungumza, kuhamasishana kwa vyama vikuu vitatu ambavyo ni ACT, Chadema na CUF actually, tuje kwa pamoja tumuone dasi, tujue haki zetu tutazipata vipi za msingi, kwa sababu hakuna sheria hata moja ukisoma kanuni ambayo imeungua ni viongozi wetu, pamoja kwamba Katibu mkuu wa CCM Nchimbi alizungumza kwamba makosa madogo dogo yote yasamehewe, lakini hakuna kilichofanyika. Naona kama kuna mchezo wa kuigiza. Kwa hiyo maeneo mengi ambayo tumeanguliwa wamebaki kwenye viti wa CCM watupu. Sasa uchaguzi wa namna hiyo ufanyiki, bora tu watoe tamko kwamba wenye viti wa CCM wamepita, kwa sababu hakuna matipati, hakuna uchaguzi utafanyika. Na kesho kwa mujibu wa kalenda ya TAMISEMI ndio kampeni zinaanza. Kwa hiyo kama vijana wangu walivyokuja hapa, tunasubiri, tutakaa muda mwingi tusubiri dasi atatuambia nini, tujue hatima yetu ya mwisho. Kwa hiyo kama itashindikana basi watu watapumzika, lakini hakuna uchaguzi utafanyika wa chama kimoja, maana uchaguzi kuna vyama vinne vitano vinashindania nafasi zinazohusika. Kwa hiyo sisi tunazidi kuhamasishana vijana wetu. Mimi kutoka makao makuu kuja kuhamasisha vijana wetu wapate nafasi, wakubaliwe, warudishwe majina yao.
Kwa majina naitwa Hawa Omar Yusuf Maroki, natokea chama cha ACT Wazalendo.
Wewe kiongozi ni nani?
Mimi ni mwenyekiti wa kata ya Makumbusho.
Uko hapa kufanya nini?
Tupo hapa kwa ajili ya kutetea haki zetu tulizodhulumiwa na CCM. Maana tunaweza tukasema kama tumedhulumiwa kwa sababu tumepeleka fomu zetu kutaka tuchaguliwe, mwisho wa siku tukaambiwa kama hatujapita, tukakatwa. Tunaona kama wanataka kurudisha kama ile ile awamu iliyopita ya mwenda zake. Sasa hiyo sisi hatuitaki, tunataka hiki nchi ni ya wote, kwa hiyo sote twende kwa haki sawa. Wao wakisema wapite na sisi tupite, tukishindwa tushindwe wote na tujue tunashindwa vipi. Ehe.
Endapo asipotekelezwa sasa matakwa yenu, nini kitaendelea?
Sisi tunachotaka majina yarudishwe, tuweze kushindania kama ilivyokuwa katiba ya nchi. Kila mtu ana haki ya kushindania, kushinda na kushindwa, yote tutayapokea, lakini mradi wote tushindanishwe, isiwe chama ni cha mtu mmoja.